Mfano?
Unamuona? Yaani yule mkaka sijui ni wapi namuonaga onaga tu hapa kijijini. Alafu ni mgeni eh? Eti.
Eh, inawezekana mgeni huyo.
Mimi nimemuelewa yule, unajua anafaa kabisa kuwa shemeji yako yani. Mama, hivyo unamuonaje? Si unaona? Sasa mdogo wangu, nipambe bwana we.
Zuena?
Nipambe, dada yako natakiwa niwe na watu wa design ile. Nipambe kwamba mimi ndo mwenye mahela yangu nini nini, si unaelewa?
Au sio?
Eh, tumchukue wewe uwezi utaki kuwa na shemeji mzuri kama yule.
Nataka wewe sasa.
Sasa mimi nakuaminia kwenye kuongea.
Ai, poa. Tangulia, nenda. Nenda sasa, mimi ndo nataka nipange vitu au?
Ah.
Dada, dada.
Eh?
Hey, nimekuona.
Pole, umekimbia?
Eh.
Niambie mdogo wangu.
Dada siku hizi umeendelea?
Sana. Yaani nimeendelea mno. Wewe mwenyewe si unaona?
Yaani wewe kujenga gorofa lile.
Ah, yaani gorofa tena lile ni dogo, nataka nianze lingine la pili baada ya kumaliza lile.
Ah! Eh.
Yaani acha.
Afu nasikia una maduka hivi hivi ya nguo.
Ah, maduka nayo mengi mno.
Eh? Unayo eh?
Mno.
Ila siku hizi una hela we dada.
Sana nimejiendeleza mdogo wangu, nimepambana kupata hizi hela. Yaani mimi ni bilionea.
Alafu nasikia umemnunulia babako kiwanja, umemjengea na nyumba kabisa.
Na gari iko bandarini.
Aha.
BMW.
Hivi hivi
Gari ya ndoto yangu nimemnunulia baba yangu.
we dada una mchumba kweli wewe? Una mchumba wewe?
Mdogo wangu mimi mchumba sina.
Eh.
Ndio natafuta mchumba kwa sababu saizi nina hela zangu na uwezo kumiliki mtu yoyote. Yaani yoyote atakayekuja mbele yangu kuanzia wakati huu, mimi namiliki, ndo mchumba wangu yani.
Mbona umechelewa sana we dada? Na hela zote hizo nakosa mchumba kabisa.
Tatizo tafuta hela ndo kumenipotezea muda. Yaani saizi ndo muda wa kutafuta mchumba, muda wangu umefika sasa.
Kwani wewe unapenda mchumba wa design gani?
Mimi napenda mchumba awe mrefu, ana kifua kifua hivi mnene mnene hivi, mweusi, yani unaelewa ile?
Eh.
Eh.
Fupi fupi kidogo.
Mrefu mrefu.
Fupi fupi kidogo. Huyo huyo.
Mrefu mrefu, ana kifua kifua.
Eh.
Eh. Huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo.
Halo? Nipo huku Tanzania sasa hivi, nipo Tanzania. Yeah. Okay, kwenye zile sheri za Dubai mkaweke pipa 200 200 zile sheri 10 zile. Alafu kuna ile bilioni 5 nataka mnihamishie mniweke kwenye akaunti za huku nyumbani kwa sababu nitakuwepo. Nataka niwekeze viwanda vikubwa sana huku kwetu Tanzania. Alafu kwenye shirika la ndege la South Africa kuna mizigo itaingia pale, mtapokea Cape Town. Itachanganyikana na nyingine ambayo inatoka wapi hapa Cairo Misri. Umeona? Mtaleta vyote pamoja. Hiyo iingie kwenye uwanja wa ifikie Kilimanjaro kia. Ule uwanja wa kimataifa ule international. Yes. Na vile vile nilitaka kuoa huko kijijini, lakini kuna mwanamke nilitaka kuoa ambaye nilikuwa namtaka, naona kidogo yeye ana pesa na mimi sihitaji wanawake matajiri. Sasa naona wako wawili, yuko na mdogo wake, nadhani mdogo wake anaweza kanifaa. Ehe, ya. Huyu maskini maskini nadhani ndo mzuri kwa sababu yule tajiri nitaka kumuoa, nilikuwa namsubiri siku zote na ana hela nyingi. Ehe, okay. Nitakupigia tena. Nitakupigia. Okay.
Kaka sasa hivi.
Kaka, habari?
Salama, salama.
Yaani kaka mimi ni maskini, sina kitu hata kimoja. Yaani unavyoniona mimi sina nyumba, sina gari, sina nini.
No.
Yaani mimi ni maskini, familia yetu ni ya chini mno.
No. Ni kweli wewe ni tajiri kwa pesa zako, wewe Tanzania ni tajiri, mtu unamiliki ma BMW manini, wewe ni tajiri.
Hamna.
Ila huyu maskini unanifaa mimi huyu.
Kaka, twende hata nyumbani kwetu ukaone.
Mimi maskini.
Yaani kwetu tunaishi kwenye nyumba ya udongo.
Mwongo huyo.
Imesindikwa na vimiti vidogo vidogo. Na hapa wallahi, Mimi ni maskini.
Mwongo. Mimi ndo naishi.
Una
Sasa sikilizeni sasa, sawa? Mimi hapa nimepiga simu hewa. Mimi sio tajiri wala nini, kapuku wa kufa mtu. Dada unanipenda? Na wewe je unanipenda?
Ah, mimi sijakupenda hata kidogo, hata kidogo. Huyo anakupenda eh.
Dada unanipenda?
Kwa kweli hapana. Nimejibembeleza kote hapa naongea na wewe unaniona mimi yani mbulula mbulula. Mimi nikajua unapopita pita zako hapa una visimu vyako nini, hali yako mwenyewe nzuri, kumbe haya oi.
Mwongo wewe, ulikuwa na
Mimi maskini wa nini? Wewe toka, mimi maskini wa nini? Sina shida na maskini kama wewe, unayoka vumbi tu. Wewe.
No, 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 no.
Kimoko chali kikakushinda, eh? Na imani leo umekunywa supu umeshiba vizuri za mkwezi unaziweza. Twende baba, twende.
Dada, nakuomba dada.
Twende bwana, mimi hela yako naye.
Dada samahani dada.
Kaka, nisikilize kwanza.
Dada nakuomba tu dadangu.
Hivi kaka, najua lote hili kali lilivyowaka mnahangaika kutafuta hela. Hela si umeitafuta kwa jasho wewe. Unanipa mimi bure bila kuitumikia? Eh?
Hapana dada, hapana.
Kaka tuheshimiane bwana.
Mimi leo tumbo inaniuma.
Twende bwana. Tumbo linauma, litapona.
Inaniuma tumbo la uzazi inaniuma, tumbo la uzazi.
Twende. Litapona. Twende baba. Twende mimi ukanipe.
Tumbo dada, tumbo la uzazi inaniuma mimi wewe.
Twende baba nikakupe, twende. Tumbo la uzazi wakati wewe ni mwanaume. Liona. Hii ndo dawa yenu. Siku nyingine mkiona wanawake sio mnawashobokea shobokea tu. Mnashobokea wanawake wanene wana mafuta mengi. Watu wenyewe nguvu za kiume huna. Unataka nini kama sio kutupa hela zako tu? Ha? Kimoko chali tu na kimekushinda, za mkwezi utaziweza. Baba, kale sana njengenje.
No, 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 no.